Mkano ambapo mimi nauona sio, hauna afya, hauna afya kabisa, kwa sababu mimi naamini kwenye kujenga hoja. Yaani ukimchafua mtu ili udhani mtu wako ndo atakuwa msafi, haileti maana. Na natoa tu wito kwa kweli, tujenge hoja. Nakubali tumekuwa na makundi, lakini makundi hayo yawe na maadili, kwa sababu mwisho wa siku tarehe 21 itafika, tutachagua. Baada ya kuchagua, aliyeshinda ameshinda. Sasa swala la kujiuliza, aliyeshindwa inakuwaje? Au huyo aliyeshinda pia anaenda na watu gani? Umenielewa eh? Unaweza ukashinda lakini ukawa na watu wachache. Unaweza ukashinda au watu wengine wakazira, au watu wengine wakahama wakaenda kuwa na chama kingine ambacho labda hicho chama kikawa na nguvu kubwa au vyovyote vile. Kwa hiyo bado kutakuwa na athari kubwa kwenye chama. Mimi I believe so. Yaani yoyote anayeshinda asifikiri kwamba atapata mteremko. Lazima kutakuwa shida, sababu ile kundi jingine, sababu makundi ni makubwa. Ingekuwa ni mtu wa kawaida kama Susan Lyimo nagombea, isingekuwa na huu mvutano mkubwa namna hii. Na ndio sababu hata mwaka 2019 Mbowe aligombea na Cecil Mwambe, hapakuwa na shida kubwa kwa sababu Cecil Mwambe hakuwa na hiyo nguvu kubwa, unaona eh? Kwa hiyo na huko nyuma aligombea na alikuwa anataka kugombea na Chacha Wangwe, lakini ikawa bahati mbaya na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba kwa kuwa hizi nguvu ni kama inawezekana ziko sawa au labda moja iko ndogo kidogo, lakini kimsingi wote wana nguvu kubwa, sababu hawa ni watu ambao wana historia tofauti, lakini historia ambazo zimekiweka hiki chama strong mpaka sasa hivi. Kwa mfano ukisoma historia ya Mbowe, ukaangalia historia ya Lissu kwenye hiki chama, unaona kwa kweli ni watu ambao wamekiweka hiki chama kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo ninachoweza kusema tu ni kwamba wana nguvu kubwa. Na nikijaribu kueleza kidogo historia ya Lissu na nikaelezea historia pamoja kwamba Lissu alitoka kwenye chama kingine akaja, lakini amefanya mambo makubwa. Amekuwa mwanasheria wa chama, mwanasheria mkuu wa chama, amekuwa bungeni, amekuwa mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani. Lakini Mheshimiwa Lissu tunajua wanasheria wake alivyo na uzoefu katika nyanja za kisheria. Amekuwa akiwakili msomi mzuri sana, amesimamia kesi mbalimbali, lakini ametoa mafunzo mengi ya kisheria, ya kichama, ya kisiasa kwenye chama na maeneo mengine mbalimbali nchini na duniani kote. Lakini pia tunatambua kwamba ameweka historia, ni kiongozi ambaye amekuwa kwenye chama akiwa mzima kabisa, na viungo vyake vizuri kabisa. Lakini mtakumbuka mwaka 2017 alipigwa risasi ambapo lengo lilikuwa ni kumuua. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba alikuwa, kwa nini alitaka kuuawa, utakuta ni masuala ya kisiasa, labda ni ile uongeaji wake, utafutaji wake wa haki na nini, ndo akapigwa risasi. Kwa hiyo hiyo imemwekea historia kubwa duniani kote. Yaani dunia yote ilijua kwamba kuna Lissu yupo ni nani, kwa hiyo walimjua. Lakini pia ukija upande wa pili, historia ya Mbowe nayo inajulikana, ameingia kwenye chama akiwa mdogo sana. Kwa hiyo chama ni muasisi, ataka akiwa kijana, kiongozi wa vijana wa Chadema, ameendelea mpaka amekuwa mwenyekiti wa chama, amekuwa mbunge wa Hai, amekuwa kiongozi mkuu wa upinzani ndani ya bunge kwa vipindi viwili, amefungwa, amepewa kesi ya ugaidi, amefungwa sio mara moja, ni mara kadhaa. Kwa hiyo ameweka historia ya kuwa kiongozi ambaye ameshika hiki chama kwa muda mrefu, lakini chama kimeendelea kupata mafanikio kutoka wabunge watatu wa majimbo mpaka kufikia wabunge 37 wa majimbo na wabunge wa viti maalum karibu takriban 42. Kwa hiyo kuna wakati tukawa na wabunge 70 na bungeni. Kwa hiyo unaona ni chama kilikuwa kinakuwa kila mwaka, with exception ya mwaka 2020 ambayo ndio tulitegemea kupata wabunge wengi zaidi, lakini ikatokea kilichotokea. Kama unakumbuka uchaguzi wa mwaka 2020 tulisema sio uchaguzi, ni uchafuzi, na ule wa 2019 wa serikali za mitaa ambapo wagombea asilimia 98 walienguliwa kwa kile kilichodaiwa kwamba ni kujua kusoma na kuandika, wakati tulikuwa na madokta, maprofesa ambao walijaza fomu, lakini ikawa hivyo. Kwa hiyo tukasusia ule uchaguzi, kwa hiyo hatukuwa na uchaguzi. 2020 ikawa hivyo hivyo, kama unakumbuka. Kwa hiyo kwa kweli ndio nataka kusema hiyo historia ya hawa watu wawili. Kwa hiyo ni watu ambao ndani ya chama wamekikuza hiki chama kwa staili tofauti tofauti. Kwa hiyo tulitegemea wangekuwa wamoja, Mtu mwingine zaidi yao akachukua fomu, yani kusingekuwa na huu mtafaruku kama wote pamoja mmojawapo asingechukua fomu, ingekuwa yani sio kwamba asimame mtu peke yake, asimame kwa sababu unajua kuna watu watatu, kuna mtu mwingine anaitwa Odero ambaye naye anagombea uwenyekiti. Kwa hiyo wako watu watatu. Kwa hiyo tulitegemea kwamba mimi binafsi nisiseme nafsi ya mtu. Na mimi kwa kweli sikutegemea kwamba watu Mheshimiwa Mbowe na Mheshimiwa Lissu wangegombea, ingefika mahala wagombee nafasi moja. Lakini sasa ilimeshatokea. Ni kiasi tu cha kuomba, kwa sababu mimi naamini wao kama wao hawana uhasama wote, lakini wanaoonyesha kuleta uhasama ni hawa tunaoita, wengine wanaweza kusema ni chawa au ni wale wapambe. Wapambe ndio wameleta shida, na hata ukiangalia mitandao hamna mahali utakuta Mbowe ameandika kitu au Lissu, utakuta tu ni wapambe ambao wameleta huu mnyukano mkubwa ambao mimi kwangu, na nasema hili kwa sababu mimi ni spika wa Bunge la Wananchi, kwa kweli hata kwenye kundi letu tumejitahidi sana kuambia watu waache, kwa sababu tarehe 21 itafika, lakini tuwe na akiba ya maneno. Je, uchaguzi unapoisha tunafanyaje? Huyu atakayeshinda ambaye ulikuwa unamtukana inakuwaje? Kanda hii ya Pwani walifanya kikao wiki mbili zilizopita, na jambo kubwa ilikuwa ni jinsi gani ya kukemea watu wanaoandika andika kwenye mitandao. Na kwa hiyo katiba yetu, ibara ya mwongozo wetu wa baraza, ibara ile ya 4.8.8 na 48.9 inaeleza wazi kazi za baraza la wazee katika ngazi ya taifa, na moja ya kazi yake ni kushauri viongozi wa kitaifa pale inapohitajika. Na sisi tumekaa jana kama wazee ngazi ya taifa, tumekaa jana, tumejadili hili jambo kwa kina sana, na ni bahati mbaya sana kwamba Mheshimiwa Lissu hayupo nchini, lakini kikubwa ambacho tunataka kufanya ni kuongea na hawa watu, kuongea nao. Tunajua kabisa kwamba viongozi wa kidini nao wameshajaribu kuongea nao, lakini sisi katika mwongozo wetu ambao uko ndani ya katiba ya chama, kazi yetu moja kubwa ni kushauri na kutatua migogoro. Kwa hilo tumelijadili jana na tumeomba appointment na watu wote ili tuweze kwenda kuongea nao. Of course tutaongea na mmoja, baadaye tutaongea na mwingine, na baadaye kama itawezekana, kwa sababu bahati nzuri mimi ni counselor, nimesomea psychology. Kwa hiyo jambo kubwa linalotakika ni confidentiality, usiri mkubwa, lakini huwezi kuwaleta pamoja kama wenyewe hawajakubali. Kwa hiyo kwanza tutaongea na mmoja, tutaongea na wapili, na baada wakiridhia basi tutawaleta wote kwa pamoja tuongee nao, tuone namna gani tunaweza. Tunajua katika hatua iliyofika sio rahisi mtu ku withdraw, sio rahisi, lakini mtu anaweza pia, wanaweza wakatafakari, wakawa na tafakari kubwa, waone kwamba je, huku mbele wewe ukishinda unadhani na huyu anayeshindwa mnaendaje, mtaendaje pamoja? Huyo atakayeshindwa je, ataendelea kukaa Chadema? Na kama ataendelea mtaweza kufanya naye kazi pamoja? Kwa hiyo haya yote haya tutayazungumza. Yeah. Huwezi kusema kiongozi kwa mfano mwanaharakati au mwanadiplomasia au mimi nadhani mixture of the two ni muhimu sana. Siasa hizi ni ngumu sana. Ni ngumu. Siasa za Tanzania ni ngumu, hasa kwenye pale unapopambana na chama tawala ambacho chama hicho ni chama dola, kinahitaji strategics au styles mbalimbali. Yaani huwezi kusema unaenda na mkakati huu ukaishinda CCM au ukaenda na mkakati. Kwa hiyo inatakiwa tunasema ni consolidated na ni efforts. Yani efforts za watu mbalimbali, mikakati ya aina mbalimbali ndio tunataka. Yani ndio sababu mimi nasema nilitamani sana hawa watu wote wawili wawe kwenye nafasi za uongozi. Umenielewa sijui? Yani nilitamani tusimpoteze mmoja wao kwa sababu ni watu wawili wenye uongozi tofauti. Sijui kama unanielewa. Kiti ndio mwenye maamuzi ya mwisho, lakini kama una msaidizi mzuri mnaelewana, kwa sababu kuna mwenyekiti na makamu mwenyekiti. Hawa watu lazima, na ndio sababu hata wanapoteua mtu kwa mfano katibu mkuu, lazima mwenyekiti ashirikiane na makamu wake katika, kama ambavyo ilivyo serikalini, rais hawezi kuteua bila kuwa na ushirikiano na waziri mkuu.
Na makamu wake wa rais tunakubaliana tumteue fulani, tumteue fulani, sio rais peke yake. Kwa hiyo ndio nachosema, na kwenye chama chetu hata kusoma katiba yetu, yani mwenyekiti pamoja kwamba ndio msemaji mkuu, lakini kwenye swala la uongozi ni ile wanasema ni collective responsibility, collective leadership. Kwa maana kwanza utahitaji kipaji, kwa sababu kila mtu ana kipaji chake. Mwenyezi Mungu ametupa hivyo, na ukimwangalia Lissu ana vipaji vyake, ukimwangalia Mbowe ana vipaji, ana talents zake. Kwa hiyo wakiviweka pamoja, ndio nasema walivyoviweka pamoja ndio tunaona chama kinakuwa jinsi kilivyo. Umenielewa? Mimi wasiwasi wangu tu ni kwamba kwa kuwa wamegombea wote wawili ambao wana nguvu almost the same, lakini ambao wana tactics tofauti. Kwa hiyo wanapokuwa na hizi tactics tofauti wakawa pamoja pale juu inaleta maana, lakini sasa wanavyogombea nafasi moja, maana yake mmoja tunamkosa.
KM.